Hii ni simulizi fupi ya mapenzi inayoitwa Usinihurumie Mimi, Wafundishe Nduguzo. Mwandishi mdogo Jackson J Kihimbi ndiye mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Anapatikana kwa nambari za simu 0676 012 561. Unaweza kulike peji yetu ya simulizi kwa jina la Jackson wa Hadithi. Naam, sikiliza riwaya hii kisha ujifunze, kama ilivyosimuliwa na Abra Tuesday anayepatikana kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Karibu. Mapenzi katika maisha ya mwanadamu huwa ya umuhimu sana, kwani utauridhisha moyo wako huku ukifanya mambo ya maana na mazuri pia kutokana na mapenzi hayo. Lakini yote hayo yanawezekana pale unapompata mwenye mapenzi ya kweli kwako, ila hali huwa tofauti pale usipompata mwenye mapenzi ya dhati kwako. Na hapo ndipo watu hujikuta katika matatizo makubwa sana, mwishowe hupoteza vitu vyao vingi vya thamani kutokana na hayo mapenzi ya kulazimisha.
Nimeandika barua hii kwa wasichana wote ili wajifunze kupitia mimi, lakini wasisubutu kunihurumia. Haya, tupate basi hiki kisa kamili. Nilipoanza mapenzi yangu kwa kijana ambaye aliniahidi mambo mengi sana, niliitunza heshima yangu tangu nikiwa binti mdogo sana. Sasa nimepevuka kiakili na kimawazo. Najua jambo baya na zuri pia. Mwanaume huyu naweza kusema kuwa ndio alikuwa chaguo la moyo wangu. Alikuwa kijana aliyekuwa na maisha ya kawaida tu. Alikuwa konda wa daladala huko mkoani Tanga, kwa magari ya kutoka Muheza kwenda Tanga mjini. Kwa kuwa nyumbani tulikuwa na maisha mazuri kidogo, nilimwachisha ile kazi aliyokuwa akiifanya, kisha nikamfungulia biashara ya uuzaji wa kila aina za nguo. Hakika nilimbadilisha kimaisha, na yote nilifanya hayo nikiamini kuwa yeye ndiye mume wangu mtarajiwa. Kwa sababu yake nilifanya kila jambo, kwani aliniahidi kunioa. Mali zangu zote niliziweka wazi kwake, kwani nilimuona kuwa yeye ndiyo mume mtarajiwa kwangu. Mali nilizoachiwa na wazazi wangu nilimjumuisha na yeye kuwa kama mrisi. Alianza kunifundisha kunywa pombe kidogo kidogo, hivyo hivyo nikawa mzoefu. Alinilazimisha kufanya mapenzi hata kama nikiwa kwenye siku zangu, japo nilikuwa msomi na nilielewa madhara yake, ila kwa kuwa sikupenda kumuuzi, nilifanya hivyo nikiamini kuwa ndio mume wangu mtarajiwa. Nilikuwa mtumwa wa ngono kila nitakapokutana naye, na hakuacha kuniambia kuwa alikuwa ananipenda sana na atanioa niwe mkewe wa ndoa. Miezi michache baadaye nilipata ujauzito. Hapo ndipo aliponishauri niitoe ile mimba, kwani alidai kuwa hakuwa muda muafaka wa kukaa na mtoto. Kwa mara ya kwanza nikatoa ile mimba. Haikuniuma sana, kwa maana niliamini kuwa yeye ni wa kunioa mimi. Baada ya hapo nilimshawishi kutumia kinga ili kutotoa mimba nyingine ambayo ingeingia kabla ya wakati. Alikataa kabisa, lakini sikuwa na sababu ya kuongea lolote, kwani niliamini kuwa yeye ndo mume, hivyo nilipaswa kumsikiliza. Likaanza zoezi jipya. Kila siku ananinywesha pombe, nikilewa tu alikuwa ananiingilia kinyume na maumbile. Tabu hii ikaanza kuwa ngumu kwangu. Nilipomuuliza kwa nini anafanya hivi, alidai kuwa hataki nibebe ujauzito tena, hivyo ile ilikuwa ni njia mbadala ya kuzuia kupata mimba. Lakini japo alikuwa akininajisi kinyume na maumbile, bado hakuacha kunifanyia mapenzi eneo sahihi bila kinga. Mimba zikafululiza. Hapo hakukuwa na mjadala, nilizitoa zote, kwani mume wangu mtarajiwa alinieleza kuwa muda bado wa kuwa na watoto. Sikuweka pingamizi, kwani niliona kuwa maisha yangu yote yapo kwake na yeye ndiye wa kunioa na kunifichia aibu niliyoipata kwa kutoa mimba mara kwa mara. Siku zikapita na ule urembo wangu wa kuvutia ukaanza kutoweka.
Mwili ukapungua, afya ikawa dhaifu. Na kuhusu huyo mume niliyemuona wa pekee, naye alianza kutoweka machoni mwangu. Kwa mwezi mmoja ninaweza kumuona kwa muda mchache tu. Kukaa tena karibu yangu ilikuwa sumu. Simu za mara kwa mara zikatoweka, na kule kusema kuwa ananipenda na atanioa napo kulipungua kabisa. Nikaanza kupata mateso. Kazini kwangu nilifukuzwa kwa maana sikuwa nafanya kazi kikamilifu. Yote hayo ni kwa sababu ya mawazo mengi na afya yangu kuendelea kuwa dhaifu kila siku. Alitaifisha mali zangu zote zikawa za kwake, kisha akaziuza kwa wengine, huku akinionyeshea jeuri kwa kubadilisha wanawake waziwazi. Nilipomfuata na kumueleza masuala kuhusu kazini kwangu na afya yangu kiujumla, na sikuwa na pesa kwa ule wakati, hakutaka kunielewa na aliona kuwa ninamsumbua. Aliamua kuhama kabisa na sikufahamu mahali alipo. Nikaomba msaada wa kwenda hospitali. Nilifanyiwa vipimo, nikagundulika kuwa nimepata virusi vya ukimwi na uwezo wa kubeba mimba tena haupo. Hivyo maisha yangu yote sitoweza kupata mtoto. Nilikumbuka jinsi nilivyotoa mimba kwa fujo. Pia kule kuingiliwa kinyume na maumbile nako kulibadili kabisa mfumo mzima wa uzazi katika mwili wangu. Nilipewa dawa na ushauri, lakini naona vyote haviwezi kuwa msaada wowote kwangu, na kwa yote niliyoyapata kutokana na mwanaume mdanganyifu, lakini najiona mjinga kwa kuwa bado nafsi yangu ina hakika kuwa siku moja atarudi kuwa mume wangu kama alivyoniahidi, japo sijui wapi alipo. Na kuhusu hali yangu sijui kama ndoto hii itatimia. Nimeumia sana, lakini sijui kama nitaishi. Sitajiua, ila nitakufa kabla ya wakati. Nimeamua kukuandikia barua hii wewe mwandishi Jackson J. Kihimbi, ila uwaelimishe wasichana na watu wote walio katika mahusiano dhidi ya wapenzi hao wadanganyifu, na wasipokusikiliza wala usijali na usichukie, kwa maana hata mimi nilielezwa hivyo hivyo juu ya mwanaume huyu mdanganyifu, na wala sikuwajali wala sikutaka kusikia pia. Lakini wewe utakayepata barua hii ukaisoma na kuisikia, naomba nikusihi kuwa usinihurumie mimi, wafundishe nduguzo. Huo ndio mwisho wa barua yangu hii. Asante na samahani kwa usumbufu au kwa mwandiko huu. Utakapoona matone katika karatasi hii, jua hayo ni machozi, maana wakati naandika barua hii nilikuwa nikilia tu.
Naam, na huo ndio mwisho wa riwaya hii fupi ya maisha, ikiwa ni muunganiko ule ule wa mwandishi wako mahiri wa riwaya hapa nchini Tanzania, Bwana Jackson J. Kihimbi, akiwa na msimuliaji wako Abra Tuesday. Endelea kutuunga mkono katika jitihada za kuibadili fasihi andishi na kuwa fasihi simulizi. Asante na kwa heri ya kuonana.